Hii ni Kings FM Radio Show, kwa hewa ni Bongo 255. Mimi naitwa Ndone Junior, niko na DaPoison pamoja na timu yake nzima. Kubwa ni kuelekea katika uzinduzi wa EP siku ya kesho, lakini pia na wasanii wengine tutaendelea kupiga nao mastori hapa hapa kwenye Bongo 255. DaPoison,
Eh, baba.
tumerejea tena mzee wangu.
Kweli.
Ehe. Sasa kwanza mimi nikupe pongezi.
Nashukuru.
Miongoni mwa vitu ambavyo natamani kuvifahamu kutoka kwako, utuelezee mchakato mzima mpaka kesho tunaenda kufanya uzinduzi. Umekuwa ni mchakato aina gani? Tumepita kwenye changamoto zipi na zipi?
Changamoto ni nyingi, lakini hilo naweza kaongea meneja wangu. Aya, akafafanua vizuri yeye kwamba changamoto zipi na maandalizi yakoje. Hiyo ni kazi ya meneja.
Okay.
Yeah, kwa sababu hii shughuli ni ya meneja kwa leo.
Hii ya leo ya meneja.
Yeah.
Basi wacha tupige na story. Meneja, inakuwaje?
Yeah. Mambo vipi mzee?
Sogelea kidogo kipaza hicho ili tusikike vizuri.
Hapa.
Mara mwisho nakutana na nakumbuka tumekutana kitambo kidogo mwaka jana mwezi kama wa sita wa sita hivi.
Mwaka jana mwezi wa 8 ndio.
Ikawa 8 kwenye uzinduzi wa video ya DaPoison.
Yeah. Of course.
Ilikuwa ni Asu.
Gugu.
Ilikuwa ni bubu, yeah.
Ilikuwa Gubu. Okay.
Ilikuwa ni bubu.
Sawa. Na baada ya hapo tukarudi mjini Dar.
Of course.
Tumerejea tena sasa hivi. Hujawahi kuplani kwamba bwana siku moja uchili huku huku Njombe ili tusapoti vizuri hiki kipaji?
Njombe tupo, Njombe tupo na tupo siku zote. Isipokuwa tu ni kwamba kwa maana ya kuchili Njombe labda tulete ofisi ya The Climax Njombe.
Okay.
Of which ni jambo ambalo tayari lipo kwenye plan na tuna expect kuanzia next year tutaleta branch ya The Climax hapa Njombe kwa sababu headquarters za The Climax zipo Morogoro.
Okay.
Na The Climax Company ndio ambayo ina own The Climax Entertainment. Kwa hiyo Njombe tuna expect kuileta The Climax Entertainment ambayo kimsingi itaanza sasa kusupport na kuraise talents nyingine kutoka Njombe.
Hizi mbili zote za Climax Entertainment na kampuni yenyewe, ufanyaji wake wa kazi uko vipi na tuelekeze mnadili zaidi na vitu gani?
Yeah. The Climax Company normally inadili na events planning and organizing.
Okay.
Lakini baadaye sasa wewe unajua Poison ni mtu ambaye amekuwa The Climax kwa zaidi ya miaka 6. Lakini baada ya kujiridhisha na tukaona sasa tunaweza tukampeleka front na tukamintroduce rasmi kama msanii ambaye amekuwa signed under The Climax. Mwaka jana ndio tumemintroduce rasmi kwamba ni msanii wetu na atakuwa under The Climax Entertainment. Sasa basi hapo ndipo ambapo tukapata wazo la kuleta kuzalisha kampuni tanzu kutoka kwenye The Climax Company, ndipo ambapo imekuja The Climax Entertainment. Kwa sasa The Climax Entertainment yenyewe inadili na music management and promotions, ambayo sasa hiyo promotions imeongezeka pia mwaka huu kwa sababu tulipata changamoto tangu tumeanza kufanya kazi na DaPoison. Distributors wetu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi kidogo tumekuwa tukipitia changamoto moja mbili tatu, na imepelekea pia tumepoteza moja ya account zetu.
Okay.
Kwa hiyo tumeamua pia hilo jambo kulisimamia wenyewe. Kwa hiyo kuanzia EP ambayo tunakwenda kuintroduce kesho na kazi nyingine zitakazoendelea tutadistribute wenyewe.
Sawa. Ukiwa mbali na msanii wako, nataka kujua ufanyaji wenu wa kazi unakuwa vipi?
Yeah. Yes.
Njombe pia kuna mtu ambaye anakuwepo kwa ajili ya kuwa backup ya DaPoison au ni communication tools zinahusika kwa njia ya simu kuweka mipango yenu? Sikuonioni Njombe.
Technology imerahisisha mambo mengi sana. Kwa sababu kazi kubwa msanii biashara yake kubwa ni muziki, na muziki una involve recording kwa maana ya audio na video pamoja na promotions. Swala la promotions liko mikono salama.
Okay.
Lakini swala la audio recording pamoja na video recording ni swala la msanii mwenyewe, ambapo studio pia tunaamini anaweza kafika sehemu yote na akarekodi. Kwa hiyo kimsingi amekuwa akirekodi kazi na kuna kazi nyingi ziko ndani, na pia kuna video tayari zimesharekodiwa nyingi, na moja tutakwenda kuipremiere kesho exclusively. Kwa hiyo kazi zinaendelea, lakini linapokuja swala la management kwa maana ya promotion pamoja na distribution, hapo ndipo ambapo tunaingiza mguu wetu sisi. Kwa hiyo kazi zote sisi ndio ambao tunazipandisha kwenye all digital platform pamoja na kuzipromote.
Okay. Umezungumzia hapo kuhusiana na promotion.
Yeah.
Kabla tujaenda kwenye EP ya leo, turudi nyuma kidogo. Mwaka jana mmemtambulisha rasmi wakati mnafanya uzinduzi wa video, na kutoka mwaka jana mpaka sasa hivi mwezi wa 7, DaPoison ni mmoja wa wasanii ambao wamefanya kazi nyingi.
Yes.
Tena ni audio pamoja na video ambazo zimeonekana zimesogea.
Of course.
Lakini swali langu, DaPoison kwa mimi kama mimi sijamuona akitoka Njombe na kufanya media tour kwenye sehemu nyingine. Ikiwa nyinyi pia kwenye promotion mnadili, tuko najua kwa mfano ofisi ziko Morogoro, tutasikia DaPoison yuko Morogoro, mko Dar pia, mtaenda Dar, mtaenda wapi ili kutanua wigo.
Yeah.
Why imekuwa anachia kazi zaidi zaidi, promo zitafanyika Njombe, sijui kama kuna labda kidogo Ruvuma sometime nilikuwa nasikia vitu kama hivyo. Kwa nini hatujaanza kumtanua na kumpa promotion kwenye media zinginezo?
Nikianza kwenye swala la promotions, mwanzoni nimeanza kusema kwamba mwaka huu kuanzia kazi ambayo tunakwenda kuintroduce kesho ndipo ambapo tunaingiza nguvu yetu yote kwenye promotions. Lakini back in the days tulikuwa tuna watu ambao walikuwa wanafanya hizo kazi za distribution pamoja na promotions. Hao ndio ambao wametu let down, ndio maana tumeamua hilo jukumu tuweze kulisimamia wenyewe. Lakini kwenye issue ya kumtoa sasa nje akatanue mbawa, hiyo ni moja pia ya plani zetu na tumekusudia kufanya hivyo. Lakini kusudi na dhumuni kubwa, ndio maana tume aim kuleta The Climax Njombe pia. Sisi tunataka kwanza tuweze ku add value kwenye entertainment industry ya Njombe, hiyo ni ya kwanza. Lakini pili, tunahitaji kuseti standard yetu sisi ambayo tunaamini hapa tulipofika tumeseti standard tunaweza tukatoka tukaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo plani zipo, lakini haziko kwa uharaka huo ambao labda watu wengi wanatamani. Tunajua mashabiki, familia The Climax pia wanatamani iwe hivyo, lakini tunataka tufanye kitu ambacho tutakuwa tumejitengenezea fan base kubwa, kwa maana ya internal fan base pamoja na kuset hiyo standard ambayo tunaitaka. Kwa hiyo DaPoison ataenda na tayari tumeshaanza mipango, ndio maana tumekwambia jukumu la promotion pamoja na distribution pia tumeamua tuweze kulisimamia wenyewe kama The Climax Entertainment.
Ebana fresh, tukirudi tutaenda moja kwa moja kwenye safari ya EP mpaka inakuja kukamilika na mpaka
0679679645.
Unamuona vizuri mshikaji?
Nyote mnakaribishwa. Dress code, education for excellence.
Yule kule. Unamuona vizuri? Wewe unamuona?
tunakutana. Miongoni mwa vitu ambavyo kama ambavyo niliambiwa ni lazima nitauliza, kwanza EP maana yake nini?
EP kwa hiyo ni ngoma ambayo inakuwa yani ni mkusanyiko wa ngoma zaidi ya mbili. Hiyo tunaita EP, na ndicho ambacho tumeamua kwenda, ambacho tunakwenda kukintroduce kesho.
Tanzania wasanii wengi wamekuwa wanatoa EP, lakini tukienda kwa wataalam wanatuambia sio EP. Kwa mfano Best Nasso alikuja akatuambia ametoa EP ilikuwa ina ngoma 30.
Yeah.
Alikuja Nacha alitoa EP ina ngoma 10. Akaja Diamond Platnumz akaachia First of All EP ilikuwa ina ngoma zaidi ya 10, na kwenye digital platform mbalimbali zile ambazo zinaangalia muziki walikuwa wanahitaji kama ni album. Umeelewa? Kuna siku alisema wakazi wasanii wengi wanatoa EP, wanatoa wakituambia ni EP pasipo kujua. Alituambia kwamba kuna dakika zinahesabiwa kwenye hizo ngoma, zinaweza zikawa ngoma 6 lakini dakika zinahesabiwa. Zikifika dakika ngapi sikumbuki vizuri. Nyinyi tumelizingatia hili au tumezingatia zaidi kwamba ni zaidi ya ngoma 2 au tunatoa tu?
Sasa labda mimi nijaribu ku clear hiyo kitu ikae sawa. Kila mtu ana perception zake kuhusiana na EP.
Okay.
Lakini EP normally ni extended EP, I mean extended play ni kile ambacho umekifanya, kwamba nimekusudia kufanya jambo hili, lakini katika hiki ambacho nimekifanya nime exceed.
Yeah.
Sasa ile excess ambayo unayo ndio ambayo unaamua kuipeleka. Mfano, unafanya recording ya album, labda album yangu itakuwa na ngoma 10. Sawa eh? Lakini sasa kwa wanaojua hii entertainment industry, msanii mara nyingi huwa anarekodi, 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 itategemeana na muda na mood ambayo yuko nayo. Lakini sio kila ngoma huwa inatoka.
Okay.
Sasa tutapokuja kufanya selection ya ngoma kwamba tumeamua kufanya album ya ngoma 10, tumerekodi ngoma 18, basi tutaselect ngoma 10 ambazo tunaweza tukazipeleka kwenye album. Sawa eh? Lakini zile zinazosalia sasa ndio tunaweza tukazi release kama EP, kwa maana ya excess ambayo imekuwepo. Sasa basi, DaPoison amerekodi ngoma nyingi sana ndani ambazo kimsingi tayari tuna makusudio na malengo yetu ambayo tumekusudia kuyafanya kwenye hizo ngoma. Na kati ya hizo Tumeamua kupick ngoma nne ambazo tumeamua tuzilete kwa wasikilizaji kwa maana ya hiyo extended play. Baada ya hapo hizo ngoma nyingine zitafuata na tutaangalia tutatoa kwenye mfumo gani, either ni album or tutafanya double release.
Okay.
Yes.
Sawa. Na tushajiandaa kwa kila kitu kuhusiana na promotion kwa sababu huo ni mzigo.
Yeah.
Ngoma zaidi ya ziko nne.
Ziko nne.
Ziko nne na maana zote inabidi tuzipambanie.
Yes.
Wengi wakiachia EP wanajikuta wanazitelekeza. Nyinyi mipango yenu iko vipi?
Plan tunaanzia kesho na huu ni mwendelezo tumekuwa tukifanya mara zote. Tumeanza mwaka jana, tumefanya mwaka huu na mwakani pia tutakuja na season 3.
Okay.
Sasa kwa hii season 2 tumeanzia kwenye EP, lakini sasa tukaona kwamba kabla hatujaipeleka duniani, walau tuweze kuchill na familia yetu, The Climax Family, wadau wetu, mashabiki wetu. Kwa hiyo tunaanza kesho kwa maana ya kwamba tutakutana pale Milimani kuanzia saa 1 jioni. Tutafanya listening party ya EP. Kwa wale wote ambao watafanikiwa kufika, basi wataanza kusikiliza kwa mara ya kwanza kabla ya EP kutoka next week. Lakini pia katika EP katika hizo ngoma nne tutatanguliza pia video moja ambayo pia tutapremiere kesho exclusively kabisa, pia nayo itatoka next week na nyingine zitafuata.
Sawa.
Plan sasa kwenye promotion.
Yeah.
Tumejipanga vizuri kwa maana ya kwamba kila kitu tayari tumesha set, na kwenye swala la promotion tayari nimekuambia mwanzoni tumepoteza moja ya accounts zetu.
Yeah.
Hiyo ni sad news kwetu, lakini tumeamua tuanze upya. Tumefungua account nyingine tayari ambayo EP ndio itaanza kupanda kwa mara ya kwanza. As long as swala la promotion liko mikononi kwetu, hilo liko mikono salama. Kwa hiyo kwenye swala la promotion no doubt.
Sawa. Tuambie EP inaitwaje na
EP inaitwa Niamini na ngoma nne.
Okay.
Ya, kwenye hizo ngoma nne kuna collab mbili, alafu mbili nyingine ni amefanya peke yake DaPoison.
Au tuliwashirikisha ni akina nani, maproducer pia ambao wamehusika kutengeneza ngoma, lakini pia tukituambia huwa kunakuwa na yule final producer ambaye ndo anakamilisha kila kitu, itakuwa bomba tukiwa kwa mashavu yao.
Exclusively kwa yeyote ambaye atafika kesho ataweza kushuhudia yoyote. Collab zimefanyika, nani tumemshirikisha, nani yuko ndani, producers wote watakuwepo, director walioshoot video wote watakuwepo. Na kwa sababu ni listening party na ni event ambayo tutakuwa na wadau, wasikilizaji na mashabiki. Kwa hiyo kila ambaye amehusika kwenye ile EP atapata nafasi ya kushine na kusema chochote na kuweza kuona amechangia kwa kiasi gani pale.
Sawa. Njombe matukio yanafanyika mengi ya uzinduzi.
Exactly. Yes.
Nataka nijue kwenu, yule ambaye anakusikia sasa hivi hajapata kadi lakini anatamani kushiriki, akija kesho anakutana kitu gani cha pekee ambacho nyinyi mtamfanya na siku nyingine mkimhitaji aje? Watu wamechoka, maneno yamekuwa mengi, DaPoison ni shahidi ambaye yuko hapa Njombe, watu wakitoka, dai, tukio gani hili?
Okay.
Vipi kwenu?
Sisi we normally tumekuwa tukifanya vitu tofauti ambavyo vile wengine wamekuwa wakifanya. Hiyo hakuna ambaye anaweza kapinga, na ambao walikuwepo kwenye event ya mwaka jana wataona, lakini pia mwaka huu ndio itakuwa noma kabisa. Sasa kwa yule ambaye atakuja ili asiweze kuregret kwamba why nimekuwepo pale, mimi namhakikishia tu kwamba kesho tukutane pale kuanzia saa 1 jioni, mageti yatakuwa wazi. Na kwenye issue ya product ambayo tunakwenda kuitambulisha kesho, kwenye swala la quality hiyo wala hakuna doubt yoyote, lakini pia kwenye swala la content hakuna doubt yoyote, lyrical wise hakuna doubt yoyote, production wise hakuna doubt yoyote, lakini pia it's a listening party, sio show, sio performance. Naomba hiyo ieleweke. It's a listening party. Kwa hiyo utakuwa pale tunasikiliza mziki, tuna premiere EP, tuna premiere videos, tunapiga drinks and bites, foods, watu wataenjoy.
Shilingi ngapi tiketi zinapatikana?
Ticket VIP ni 20,000 kwa maana 100,000 meza watu watano, lakini regular ni shilingi 10,000.
10,000.
Yes. Kwa hiyo kwa yote ambaye anahitaji ticket, ticket ziko available stendi kuu, Kim's Barbershop, lakini pia anaweza katucheki kwa social media zetu pia direct anaweza kapata hizo tiketi. Though tumekwambia ni listening party na normal tumekuwa tukikutana na watu wetu, familia yetu ya The Climax, washabiki na wadau wa muziki. Tulitarget kuwa na watu 115 tu kwenye event yetu. Na hizo tiketi 115 zote ziko sold out.
Lakini sasa tumegundua kwamba familia normally huwa inakuwa kadri siku zinazozidi kwenda, familia inaongezeka. Hata baba anaweza kaanza na watoto wawili, baadaye akaja watatu, akapata wajukuu. Ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo kuna watu tumeona bado demand ni kubwa, watu bado wanahitaji tickets. Kwa hiyo tumeamua kuongeza tickets nyingine. Kwa wote ambao wanahitaji tickets, basi ziko available mpaka kesho, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Utarudi utataja mawasiliano. DaPoison, mshikaji kabisa.
Yeah.
Mimi najua safari hii namna ambavyo unakutana na changamoto na kuelewa mzee wangu na kutambua vizuri na tunapambana.
Kweli. Kweli mzee wangu.
Ni furaha kiasi gani kukamilisha jambo hili la EP ambalo siku ya kesho naenda kufanya uzinduzi?
Furaha kwangu ni kubwa sana. Yaani siwezi kuzungumzia kabisa hii furaha ambayo ninayo moyoni mwangu. Yeah.
Na imekuwa na ugumu gani? Meneja amezungumza kwake, sasa tunazungumza kwa kama msanii, kuna collab humo. Imekuwa na ugumu gani mpaka tunakamilisha hiki ambacho kesho watu wanaenda kukisikia?
Ugumu upo tu kila siku kwenye majambo tunayofanya. Ila siwezi kusema ni magumu sana kwa sababu ni changamoto za muziki ambazo zipo hapa na pale, sio changamoto kubwa sana na wala sio changamoto ndogo sana. Ni changamoto ambazo zipo hapa na pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ushirikiano mpaka sasa hivi kwa watu mbalimbali, zaidi wale ambao tuko nao kwenye muziki, zaidi ya wasanii wenzako. Kuna kipindi nilikuwa nasikia kuna baadhi ya radio presenter wanakukamia sana, mwanetu wapende unachofanya, maneno mengi. DJ sijawahi kujua unaishi nao vipi, lakini wasanii kuna wakati pia na wenyewe tunaminya sana, hatupendi mtu aende. Sasa hivi vipi? Tumejirekebisha mpaka kwenye hili tukio ambalo naenda kulifanya kesho, kuna watu hawapendi.
Inawezekana wapende moyoni wao. Ile unasema unaweza usipende usoni lakini moyoni utaicheza. Yeah.
Usoni.
Usipende lakini moyoni utaicheza.
Usoni wameonyesha kushiriki, labda kununua tiketi. Maana sisi mimi nawajua sana vijana wetu hawa, mara nyingi sasa mimi msanii, kwa nafikiri nitaingia bure.
Kuna kikweli mimi sijadili na wasanii kwanza. 96% ya mauzo ya tiketi zangu nimeuzia mashabiki wangu na ni kama ni familia. Wasanii ni wafanyabiashara wenzangu. Naelewa. Na kitu kingine ambacho napenda kusema kila siku kwamba mimi msanii siwezi kumlaumu kwa lolote, ila yeye anaweza kuja kujifunza kitu pale.
Okay.
Kujifunza kitu, kama hataki pia kujifunza anaweza kuachana na hicho kitu. Yeah, siwezi kumlazimisha msanii kumlazimisha sana. Kwa sababu yeye ana mipango yake na anajua yeye kwamba yuko vipi, anaweza kujiona yeye ni mkubwa. Ila kwangu mimi pale bwana sijaangalia msanii, mtu yote lazima anunue tiketi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukirudi tutakuja kukamilisha hapa kwa sababu tumeshazungumza kuzungumza mengi na time yenyewe ndio hivyo inasepa, lakini bado tuko nao wanaitu hapa. Tukirudi watakuja kutaja mawasiliano, lakini pia nitakuja kufahamu kitu.
Kings Radio.
Mbona mtakuwa surprise wewe?
Hii ni Bongo 255.
Radio Bongo 255 kwa hewa, tunaenda sawa kabisa mpaka majira saa 8:30. Nimelikwambia kwamba tukirudi tutakuja kukamilisha na wanaitu, then tutapiga story na mwanaitu anaitwa Mdalingwa, na yeye pia leo ana jambo lake na sisi. Meneja, swali langu ilikuwa ni kuongeza wasanii kwenye The Climax. Nakumbuka mwaka jana mlituambia inaweza ikafanyika kuona namna gani mnaongeza nguvu. Vipi, tumefikia wapi?
Kwanza aim ya The Climax ni kuhakikisha kwamba tuna raise talents nyingi. Sasa mbali na hiyo, everybody knows kwamba kumiliki na kuown msanii sio swala dogo. Kwanza lazima uwe umejiridhisha kwa maana ya personal attitudes, lakini pia uwe umejiridhisha kwenye talents na career yake kiujumla. Na mfano ulio wazi mpaka tumekuja kumintroduce DaPoison mwaka jana, amekaa ndani kwa miaka 6. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuhusu DaPoison tulijiridhisha kiasi gani.
Okay.
Lakini makusudio yetu na matamanio yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vingi kadri itakavyowezekana na kuhakikisha kwamba tunatimiza ndoto zao, na ndio maana tumekusudia kuileta The Climax Njombe. Na tukapoleta The Climax Njombe, moja ya kitu ambavyo tunahitaji kuhakikisha kwamba tume reach ni kuwa na production house ambayo kimsingi itaturahisishia kwenye masuala mazima ya kiutendaji, kupunguza cost pia za recording.
Okay.
Watu wanajua gharama za kushoot na gharama za kurekodi muziki. Hiyo itakuwa imetusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa mantiki hiyo sasa itaturahisishia sisi na itakuwa imefungua milango kwa wasanii wengi ambao tutahitaji kuwa raise.
Lakini nikija kujibu swali lako sasa, kesho pia tutamtambulisha kijana wetu mpya pale pale kwenye events, na wengi watakwenda kumfahamu hiyo kesho. Naye ni New Era ambaye ni mpya kabisa na ni mchanga kabisa kwenye game, ni jina jipya kabisa kwenye game ambaye pia tumejiridhisha na tumeona kwamba huyu tunaweza tukampeleka. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba tayari tuna msanii mwingine mpya ambaye ya Poison, lakini pia wasanii wengine watafuata. Sisi tunahitaji kuwa na vijana wengi zaidi, lakini lazima iwe ni truly talent.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukamilishe kwako.
Naam.
Tuwape shukurani wale ambao tunajua mpaka mchongo huu unaenda kukamilika siku ya kesho, wamepushi mchakato huu umeenda. Wamehakikisha kwamba wanasimama bega kwa bega na nyinyi mpaka sasa hivi. Itakuwa ni mbaya kama tutamaliza show hii bila kuwapa shukurani kwa kile ambacho wamekionyesha, ili hata siku nyingine kukiwa na jambo wapate moyo wa kusupport.
I say, kwanza kipekee kabisa ningependa nianze na mashabiki ambao wamekuwa wakitusupport since day one na leo bado wako pamoja na sisi. Hawa ni watu muhimu sana kwetu, bila wao sisi sio lolote, sio chochote. Since tumeintroduce TheClimax Njombe, wamekuwa very supportive, wamekuwa pamoja na sisi kwa muda wote na kila tunapokuwa na jambo letu wao wamekuwa front. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana 89.5 Kings FM, wamekuwa very supportive kwetu. Tunapokuwa na jambo lolote muda wowote, they are always there. Yani hawajawahi kuwa negotiative kwenye swala lolote kuhusiana na sisi. Wamekuwa very supportive, tunawashukuru sana. On behalf of the company, naomba shukrani zetu zipokee.
Naam, zimefika.
Tunakubali sana support yenu, mmekuwa mkitusupport sana, mmekuwa na sisi since day one. Mwaka jana tumeanza season 1, mwaka huu tuko season 2, mmekuwa pamoja na sisi. Lakini pia tuwashukuru pia sponsors wetu wote ambao wametushika mkono kwenye event ya kesho. Kwa maana ya wale wote ambao wameamua kukua pamoja na sisi. Tumshukuru sana Savage Gang ambaye pia amekuwa kwenye season 1, season 2. Tuwashukuru pia wadhamini wetu wengine, Merrick Shop ambaye pia ameona si mbaya akatusupport akatuunga mkono. Tunamshukuru pia Brothers Wine pia ameweza kujoin movement, amekuwa pamoja na sisi pia, big up sana kwao. Lakini kipekee niwashukuru sana wadau wa muziki ambao pia wamekuwa very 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 supportive. Kwa hiyo bila wao TheClimax hawezi kuwa pale, DaPoison hawezi kuwa pale, entertainment industry hawezi kuwa pale.
Meneja, kamilisha mawasiliano yako. Kuna watu wana vipaji, wengine sio kusimamiwa, wanahitaji tu kupata ushauri ili kusogea, wengine wanahitaji tiketi za kesho.
Milango iko wazi, TheClimax we are always there. Kwa yoyote ambaye anahitaji ushauri, maoni, msaada wowote wa kitasnia, sisi tuko hapo. Social media zetu zinasomeka kama TheClimax TZ, Instagram, Twitter and Facebook. Akitucheki hapo anatupata. Lakini pia kwenye social media handles za kwangu kwa maana ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook Azmo7, lakini pia kwa DaPoison, DaPoison TZ. Lakini pia kwa mawasiliano ni 06 22 33 81 87.
Oya mwanangu, kuna wale wazee wenzangu wale kidogo, simu kamwanga kidogo kanafifia, anabonyeza taratibu.
Alright.
Sasa ulivyotukimbiza sisi sio wale wa kidigitali mzee wangu. Sisi tuko zetu ile ngititu huku simu zetu tunajua wenyewe.
Okay, kwa ambaye amechomoa betri tunarudia, sio?
Yes.
TheClimax Camp TZ kwenye social media zote, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Lakini pia DaPoison TZ kwenye social media zote, Mo7 kwenye social media zote. Nambari yangu ya simu ni 06 22 33 81 87. Hiyo unaweza ukanipata muda wote tukazungumza chochote kuhusiana na hii industry na tukafanya jambo and not otherwise.
Bana, shukrani, mimi nikushukuru sana.
Bwana, big up sana, tukutane kesho saa 1 kamili pale Miliam Hotel. Tutakuwepo pale na tuko hapa.
Asante. Mdalingwa?
Yeah.
Sogea kwanza hapa. Simu nikamwambia mwanangu kuna mshikaji. Simu nikamwambia mwanangu kuna mshikaji anafanya muziki, mwelewa, na yeye ndio hivyo, safari ndio tunaiendeleza sote.
Yeah.
Lakini anafanya uzinduzi wa EP. Nikakwambia mchango hivyo, kanambia imeisha nitakuja.
Ni kweli.
Kwa nini imekuwa kiwepesi hivyo nalipokea?
Simply ni kwamba Mimi napenda tu mziki.
Kidogo mwanangu, vibe kidogo.
Yeah, mimi napenda mziki sana.
Unakuwa kama hujalala nyumbani leo.
Yani kwa hiyo yani unajua kwa kuwa napenda mziki, nikiambiwa swala linalohusiana na mziki, huwa napenda kujifunza, napenda kuona, afu pia mwenyewe napenda kufanya. Kwa hiyo na wish kwamba kesho nione, nijifunze hivyo yani. Yani ndio hivyo, ndio maana ulivyoniambia tu nikasema I'll be there. Don't worry about it.
Okay.
Yeah.
Bana, tunachukua VIP meza, unajua sisi tuna wapako media timu kubwa. Tuna mdalingwa timu au tunachukua tu yote.
Napenda yani akiwa kitu fulani hivi, lakini anyway, tutaona kwamba nini tutafanya, kwa sababu pia bado nilikuwa sija consult na wenzangu nikajua nani na nani kesho tutakuwa tumeongozana, lakini nafikiri after hapa tutaongea. Yeah.
Okay.
Ndio.
Da Poison ndo mnajuana hivyo. Yaani mmejuana on air hivyo. Imeisha hiyo.
Nashukuru sana
Yaani kwa mjuane huko lakini mwana ameappreciate. Hakujui.
kweli.
Lakini nilivyomwambia akasema sawa.
Ila kipande kinachotokea ni watu ambao wana support. Sina shaka kabisa na kipande kinachotokea.
Kipande kipi hicho?
CMK, si ndio?
Makambako.
Kama tokea Makambako, mimi najua Makambako wana support sana. Kwa hiyo sina shaka. Mpaka muda mwingine natamani kujivua nikaishi hata kule.
Alafu sasa ukienda Makambako wana wanakubali kinoma wazee wa huku Njombe. Sijui sasa hii ndio vile na pia kubariki nyumbani.
Inawezekana hiyo. Nataka na mimi niongee hivyo hivyo kwamba na mimi hawezi kubalika kwao.
Mkaribishe mwanao kwenye empire yetu ya kushirikiana.
Da mwanangu, mimi nashukuru sana mwanangu kwa support.
Yeah.
Mwanangu karibu sana, kesho tuko pamoja. Nashukuru sana, ni watu wachache sana wenye moyo kama huo.
Nashukuru sana, lakini yani kwa kuanzia kwanza watu wawili najua tutakuwepo.
Da, shukrani sana mzee.
Ingawa bosi wangu ambaye ni wa Upako Mini Bank na changamoto kidogo ya kiafya, huwa anawish sana naye kuwepo kwenye mazingira ambayo entertainment zinakuwa zinaendelea, lakini najua taarifa zako atazipata na kuna kitu anaweza akazungumza kikubwa zaidi kiofisi.
Da, nashukuru sana ndugu yangu.
Yeah.
Bana, Da Poison, sasa tukamilishe mashabiki na wale wote ambao wanakusikiliza. Kesho tunaenda kufanya jambo kubwa, hatuna jambo dogo. Mimi mwenyewe nitakuwa pale ndo MC. Nikishakuwa mimi MC hatuna jambo dogo. Alafu na TheCLiMAX tuna meneja kichwa kweli kweli.
Kweli kabisa.
Kama umesikiliza, kama ni mtu ambaye anaelewa hata anavyosikiliza interview namna ambavyo anaongea.
Kweli.
Hapa mwanangu Da Poison meneja umepata.
Kweli kabisa. Kikubwa mimi nasema tu nawakaribisha pale na nashukuru pia waliotusupport. Nashukuru sana. Then tukutane wote kesho saa 1 pale mlangoni Milimani pale. Fresh. Nashukuru hivyo. Ila kila kitu, vitu vizuri viko pale. Yeah. Kama vile vile tulivyofanya mwaka jana hatuwezi kuangusha, na zaidi sana sana tuseme tumeongeza vitu. Yeah.
Wale ambao walikuwa wanasubiri labda tusikie hata ngoma moja tu ya Da Poison, niwaambie tu hamtaisikia kutoka kwenye EP, na hii ni official kabisa, licha ya kwamba mimi sio manager. Tutaisikia Jumatatu hapa hapa Ufalmeni baada ya uzinduzi siku ya kesho. Jumatatu hapa hapa Ufalmeni, uzinduzi pia wa EP utakuja kufanyika tena hapa. Najua sio Njombe nzima, sio Tanzania nzima watafika.
Kweli kabisa.
Wapo watakaokosa, lakini na wenyewe pia wana haki ya kusikia kile ambacho kimetoka.
Kweli.
Mimi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri, na naamini jambo linaenda kufanikiwa.
Nashukuru sana bro.
Bana, tumekamilisha kihivo Da Poison na crew yake TheCLiMAX, tumekamilisha kihivo kwa siku ya leo. Kesho kwa majira saa 12 pale anza kusogea Milimani Motel kwa 10,000 kawaida, 20,000 VIP, meza ya watu watano 100,000. Ndivyo ambavyo wananchi wameamua na ndivyo ambavyo na sisi nataka tuamue tuwasapoti, kwa sababu njia zinaonekana na sisi ni akina nani tushindwe kufika kule, inawezekana. Hii ni Bongo 255, mimi naitwa Ndone Junior. Hii ni Kings FM Radio. Nikirudi tutakuja kutambulisha kazi mpya mwanaitu Mdalingwa. Ametisha sana na mtoto wa mama mkwe. Leo ametuletea nini? Atakuwa mtoto wa baba mkwe au atakuwa shemeji au itakuwa kwa vipi? Tutakuja kusikiliza kamba mpya kabisa, usiondoke. Hapa naitwa.